Naamini wote mmekuwa mkifuatilia taarifa za hapa na pale za matumizi mabaya, matumizi yasiyo ya weledi, lakini ukiukwaji mkubwa wa sheria hii ya matumizi ya silaha za kiraia ambayo serikali inawapa watu kwa nia njema ya kujilinda, lakini badala yake zinatumika kinyume na sheria. Jeshi la polisi linazo kumbukumbu za watu wengi ambao wamepewa silaha hizi kihalali, yani kisheria, lakini sasa tunataka tuwapime uwezo wao wa kuzitumia kwa kutumia sheria hii namba 2 ya udhibiti wa silaha za moto na risasi, yani the Firearms and Ammunition Control Act namba 2 ya mwaka 2015, ambapo pamoja na mambo mengine tutataka kuona watu wakihudhuria mafunzo ya umahiri au kupimwa weledi wa matumizi ya silaha hizo ambazo walipewa kisheria. Walengwa wa mafunzo haya ya upimaji huu ni wamiliki wa silaha za moto za kiraia wenye mazingira ya uelewa na uzoefu, lakini pia tofauti katika matumizi ya silaha hizo ikijumuisha walio na wasio na mafunzo ya kijeshi. Ikumbukwe hizi silaha za kiraia wamepewa watu ambao tayari wanayo mafunzo ya kijeshi, lakini pia wapo watu ambao hawana mafunzo ya kijeshi. Wale wenye mafunzo ya kijeshi watapata nafasi ya kufanyiwa majaribio, yani competence testing. Tunajua wapo askari mbalimbali wa majeshi mbalimbali ambao tayari wana mafunzo ya kijeshi, lakini kwa sababu sasa wanazo silaha za kiraia, kwa kutumia sheria hiyo ambayo nimeitaja namba 2 ya udhibiti wa silaha za moto na risasi, tutawafanyia majaribio. Na wale wasio na mafunzo ya kijeshi watapata nafasi ya kujifunza matumizi ya silaha hizo na hatimaye kufanyiwa majaribio kwa mujibu wa sheria hii. Wamiliki wa silaha hizo waliopo hapa jijini Dar es Salaam, kama ilivyo kwa mikoa mingine, wanapaswa kujiandikisha katika ofisi za wakuu wa polisi wa wilaya. Tunao ma OCD kila wilaya, wakuu wa polisi wa wilaya, wamiliki wa silaha hizi ambazo wanazimiliki kihalali wanapaswa kujiandikisha kwenye ofisi za polisi, wakuu wa polisi wa wilaya ambao wanajulikana kijeshi kama OCDs. Haya mafunzo yanalipiwa kidogo, unapata maarifa, unalipa kidogo, inaenda kwenye mfumo, ili watu wawe na maarifa, watu wakumbushwe matumizi ya silaha hizi badala ya kuyatumia ndivyo sivyo na kuleta tafrani au majanga ambayo hayakukusudiwa. Hivyo watu mbalimbali watakapopata taarifa hizi waende wakajiandikishe mara moja kwenye ofisi za wakuu wa polisi wa wilaya ili wawe sehemu ya watu wanaotekeleza wajibu wao wa kisheria wa kuendelea kutumia silaha walizopewa kisheria, lakini katika misingi ya kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwa na maarifa ya jinsi ya kutumia silaha hizo, lakini jinsi ya kuzitunza silaha hizo. Hizi silaha tunazitoa sio za kuonyeshana vituko kwenye baa. Hizi silaha zinatolewa kisheria sio za kuonyeshana mbwembwe kwenye silaha, nani ana silaha na nani hana. Hiyo ni ishara kwamba watu hawana maarifa, na kama walikuwa nayo basi yamepungua. Kwa hiyo watakumbushwa kwa mujibu wa sheria juu ya ni namna gani sheria hizi za moto, ni namna gani silaha hizi za moto za kiraia zinapaswa kutumika wakiwa huko uraiani. Kwa mujibu wa sheria hii ya matumizi ya silaha na risasi za moto, ikumbukwe pia kwa kutotekeleza sehemu ya wajibu huu wa sheria ni kutenda kosa la jinai. Kwa sababu hizo, Inaweza ikampunguzia mtu sifa za kuendelea kumiliki silaha hizo za kiraia, kwa sababu atajikuta hana maarifa na hivyo kujikuta anafanya vituko ambavyo sheria yenyewe itakuwa inamshangaa, lakini wananchi ambao hawana silaha pia watakuwa wanamshangaa.